Injinia, hamyaoni? Mungu wasaidie viongozi hawa wabarikiwe.
Mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Bukoba mjini, Mhandisi Johansen Mtasingwa amesema wananchi wa Bukoba mjini wakimchagua atashirikiana na mkurugenzi wa manispaa ya Bukoba kusimamia na kukamilisha jengo la Machinga Complex litakalojengwa Katabilele eneo la Kishenge ili kusaidia wafanyabiashara wadogo wadogo na machinga wanaopanga biashara na bidhaa zao chini kupata eneo zuri la kufanyia biashara na kufanya mji wa Bukoba kuendelea kupendeza.
Tunakwenda kujenga soko kuu la machinga pale Makaburini. Lile soko lina mambo matatu. Moja, litakuwa na karakana 15. Pili, lina vizimba 480. Tatu, lina vyumba 244. Huo ni upande mmoja wa machinjioni. Lakini hapa ambapo kuna soko la sasa, baada ya soko hili kukamilika jipya, pale tunaenda kujenga soko lingine ambalo ni soko moja na soko la machinga. Na maana pale kuna masoko mangapi? Mawili, kulia na kushoto. Lile soko la ambapo sasa hivi kuna soko hiyo itakuwa na maduka 78 na vizimba 63. Hayo mambo yote yamo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Pamoja na mambo mengine, kupitia mikutano ya kampeni inayoendelea katika jimbo la Bukoba kwa kunadi sera za Chama cha Mapinduzi na kuwafafanulia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025 na 2030, amesema atashirikiana na serikali kuisemea na kusimamia kwa weledi miradi yote iliyoanzishwa na watangulizi wake ili iweze kukamilika kwa wakati na kuwanufaisha wananchi wote wa Bukoba mjini.
Alikoishia Advocate Byabato, mimi nitaanzia pale, sio kwa kutembea, kwa kukimbia. Wamezungumzia kingo za mto Kanoni, wamezungumzia soko, barabara kilomita 10 mnazosikia ni mji wa katikati ndani ya Bilele, barabara zote zile zinaenda kuvurugwa na kuondolewa, miundombinu ya maji, mitaro, taa za barabarani, vurugu zote zitakuwa hapa mjini kati. Kwa hiyo kazi yetu ni moja, kupiga kura kwa Chama cha Mapinduzi tarehe 29.
Viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM wanaendelea kuomba kura kwa wananchi wakinadi sera za chama na namna serikali ilivyomwaga mabilioni kwa kutekeleza miradi kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita.
Tunaomba kura kwa nini? Tunaomba kura kwa sababu tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ipasavyo. Kama mtakumbuka, mwezi kama huu tarehe 21 tulikuwa katika viwanja hivi, tuliahidi kujenga kingo za mto Kanoni. Tutajenga hatujengi? Na sasa naomba mtuongezee muda. Ndani ya siku mbili hizi nimepata taarifa katika kituo chetu cha afya Zamzam, wakati tunaomba kura hapa mwaka 2020, wakina mama walikuwa hawawezi kujifungua, tukajenga wodi ya kujifungua wakina mama. Ndani ya siku mbili hizi nimepata taarifa kwamba wodi ile kwa sasa imejaa, wakina mama wanaojifungua ni wengi. Na mimi mkinipa kura, tukampa kura Dr. Samia Suluhu Hassan, tukampa kura Injinia Mtasingwa, kama mnavyojua hatuahidi uongo, tunakwenda kupanua wodi ya wazazi katika kituo cha afya Zamzam.
Nikumbushe ndugu zangu, kuna kasumba ya kusema CCM tualile. Niwaombe wana Buhembe, ikifika tarehe 29, kura yako ndiyo mkataba wako kati yako na uliyemchagua, kati yako na maendeleo. Usipoenda kupiga kura hutakuja kumuuliza kaka Brighton hapa.
Kwanza katika bajeti ya afya mwaka 2020 kwenda 2025, Daktari Samia ameleta fedha ndani ya mkoa huu kutoka bilioni 100 kwenda bilioni 146 ndani ya mkoa wa Kagera, na hizi fedha zimekwenda kujenga zahanati, zimekwenda kununua vifaa vya tiba, zimekwenda kusaidia watu wengi wakiwemo walemavu na huduma za afya.
Wajasiriamali akahakikisha vikundi 271 vinasajiliwa kwenye manispaa yetu vyenye wanachama 2050.
Akavipatia bilioni 1 na milioni 534 kwa ajili ya maendeleo, kwa ajili ya mikopo, wakopeshane, wawe wajasiriamali wazuri, wapate afya nzuri kutokana na faida wanayoipata. Nani kama mama?
Kaka yangu Injinia Mtasingwa ndiye atakayepambania maendeleo ya kweli. Tukihamisha hamisha hatutafanikiwa kwa chochote. Sumu haijaribiwi kwa kuonjwa. Tuliwahi kuonja sumu kipindi fulani hapa.
Siku zimeanza kuhesabika, ni Oktoba 29 mwaka huu inayosubiriwa. Kila chama kinanadi sera zake, na kwa upande wa Chama cha Mapinduzi wanahubiri kuchagua mafiga matatu na kusimika mnara ambao wanaamini kuwa utawavusha kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Mnara unaohubiriwa ni kumchagua mbunge, madiwani na rais kupitia Chama cha Mapinduzi. Nikiripoti kutoka Bukoba, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.